Swali la ndugu yetu, masahaba kwa maana wameukubali Uislamu kipindi cha uhai wa mwalimu wa umma, kiigizo cha umma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameusoma Uislamu moja kwa moja kwa mwalimu mkuu. Lakini inawezekanaje leo? Ndo swali la bwana mkubwa. Kuna baadhi ya watu hawawazungumzi vizuri masahaba, hawa imani yao kwa mujibu wa dini ipoje? Ndio hivi, siwezi kusema makafiri kwa hilo. Kama lipo lingine la kusema makafiri tutasema kwa hilo, lakini kwa hili siwezi kusema makafiri. Lakini ni kosa kubwa sana, kosa kubwa sana. Lakini kwa sababu kuna siasa za kimaisha na siasa za kinchi, maneno mengine inabidi tuyaache kama yalivyo. Mungu aliwasifu wale kwa mmoja mmoja, kwa baadhi yao na kwa wote. Muda hautoshi. Ukitafuta aya ambayo Mwenyezi Mungu kawasifu kwa wote, alitumia neno maa. Kila aliyekuwa na mtume ni maa, naye ni nani huyo? Sahaba. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu, hapo ma'ahu na alladhi ni sigha katika usuli, katika sighil umumi, habaki sahaba hata huyo. Na wale wote ambao walikuwa pamoja na mtume wapoje? Ashiddau ala alkufari, kwa maana ndio watu walioupambania Uislamu mpaka nasi huku unatufikia. Kuna watu walishirikiana na mtume bega kwa bega, hao walladhina ma'ahu, na wale wote walio pamoja na mtume ashiddau ala alkufari Allahumma, walikuwa ngangari, walikuwa madhubuti dhidi ya maadui wa Uislamu, dhidi ya makafiri. Tena Mungu alikwenda akataja sifa nyingi zao waliokuwa pamoja na mtume. Katika sifa zao, tarahum, ungepata bahati ya kuwaona ungaliwaona, rukaan sujadan yabtahuna fadlan min Allahi waridwana. Hao ni nani hao? Masahaba. Achana na hilo, laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim. Nani hao? Masahaba. Kwa hiyo ni kosa kubwa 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 kabisa. Na ndani ya masahaba wamegawanyika. Kuna masahaba wapo kwenye Uislamu tu, na kuna masahaba wengine ni wakeze mtume, ina maana wanakuwa sahabiyat, si ndio? Masahaba wanawake. Lakini kuna masahaba kabisa ni ahlu bait. Wapo masahaba ni nani? Kwa hiyo wote hawa wanaitwa ni nani? Masahaba. Sisi kama Waislamu, kama kipo ulipata kukisikia kwa mwalimu wako, kiwe kweli kiwe si kweli, si ndio? Walikosea wale, ni ubinadamu, si ndio? Mnanielewa? Hata katika somo la akida tunasoma kukosea kwa mwanadamu ni ishara ya ukamilifu wa Muumba. Naeleweka? Kukosea kwa mwanadamu ni ishara ya ukamilifu wa nani? Ili ionekane ni tofauti. Na ndiyo maana wenyewe wakasema alkamalul mutlaqu lillahi wahda, ukamilifu wa 100% alionao ni nani? Allah. Wala usitarajie kuna mtu akawa yuko perfect kwa 100%, mtu huyo hayupo. Unaonaje watu wema kama wale waliopigania Uislamu mpaka kufika kwetu? Kwa mfano, linafrid, kweli unachodai walikosea kitu fulani, ukaamua kuwastiri. Mtume anasema man satara musliman. Vipi ikiwa Muislamu wa kawaida mdengereko Makonde kumstiri, Allah atakustiri siku ya Kiyama. Vipi kumstiri swahaba itakuwaje? Wewe ni zaidi ya jeuri utakuwa ukiwasema vibaya nani?
Masahaba. Mwenyezi Mungu tumuombe atuondolee roho hizi za kuwataja vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbaya zaidi, yapo aina ya maneno ambayo twaweza tukawasema nayo masahaba hatimaye tukatoka katika Uislamu. Mada siyo hiyo. Ingekuwa mada hiyo ningetolea mfano, pengine ningekwambia angalia kitabu fulani, neno fulani, hili neno linamtoa mtu kwenye dini, lakini muda haututoshi. Sisi kama kuna mtu umemuona anatukana masahaba, chukua darsa. Mimi na kuomba Mwenyezi Mungu usinipe jura hii ya kuweza kuwasema vibaya masahaba. Tuwaombee dua hao wenye tabia hizo, Mwenyezi Mungu awanyoshe, awaweke kuwa thabiti katika dini. Tatizo lililopo, herufi ya mwisho D, D. Hapa ndio kwenye mushkeli. Huyu anatamka nini? D, D, yani anaiua ile. Si wanasema wenyewe watu wa nahau, sakin taslam. Wewe simama simama na sukuni tu utasalimika, hakuna mtu wa kukukosoa. Waqal Allah subhan, yani wana simama simama na sasa din dil, kumbe mmoja akatamka lamu, mmoja nuni, dini na dili. Unanielewa? Sukuni ile ilikuchanganya, din dil, tupo kwenye deal, wewe ukajua tupo kwenye dini, kumbe mwenzio yupo kwenye dili. Mtu anavimba jicho kutetea watu wanaotukana, unashindwa kujua huyu mzima din sio din. Nenda bwana.